Wanajeshi wa Urusi wametumia bomu kubwa aina FAB-1500 kushambulia maeneo ya Ukraine katika mji wa Donbas wa Seversky. Chaneli kadhaa za Telegram zimeripoti zikinukuu video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kanda hiyo imeonyesha wanajeshi wa Ukraine wakichukua nafasi katika majengo ya ghorofa nyingi katika mji huo, kilomita 15 kutoka mstari wa mbele wa vita, kabla ya kulengwa na kombora hilo la tani 1.5. Klipu ya kwanza inaonyesha kile kinachoonekana kuwa kikundi cha wanajeshi wa Ukraine wakitembea kati ya majengo yaliyoharibiwa kidogo kabla ya kombora kupiga eneo hilo na kusababisha mlipuko mkubwa. Video inaisha na majengo yakionekana kuharibiwa kwa kiasi na kuteketea kwa moto. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haijathibitisha mashambulizi hayo wala kutoa maoni kuhusu video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mapema mwezi Mei, maafisa wa Ukraine walilinganisha mlipuko uliotolewa na bomu hilo kama tetemeko la ardhi wakati ilipotumiwa dhidi ya walinzi wa Ukraine katika mkoa wa kaskazini mashariki wa Kharkiv. Mnamo mwezi Machi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba utengenezaji wa mabomu ya FAB-1500 na toleo dogo la silaha hizo iliongezwa mara mbili, na mabomu hayo yameripotiwa kuleta ufanisi katika mstari wa mbele wa vita. Wiki iliyopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba mashambulizi ya makombora ya Ukraine kwa ardhi ya Moscow yanasababisha Moscow kuunda eneo la ulinzi kutoka mpaka Ukraine. Hili likiendelea, tutalazimika kuunda eneo la usalama. Hivi ndivyo tutakavyofanya, alisema Bwana Putin. Wanajeshi wa Urusi wamepata mafanikio katika wiki za hivi karibuni kwa kuviondoa vikosi vya Ukraine kutoka katika makazi mengi katika mkoa wa Donbas na Kharkiv. Hiyo Jumatano, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kwamba kijiji cha Chelveshka kimetekwa na hivyo kuwapa vikosi vya Urusi udhibiti wa eneo muhimu la kimkakati la Donbas. Mpenzi msikilizaji wa Arusha One Radio, usisahau kusubscribe na kucomment pamoja na kulike, lakini pia kutangaza biashara yako na sisi. Wasiliana nasi kupitia 06 86 24 05 12. Na kwingineko, baadhi ya wabunge wa Marekani wametoa wito kwa waziri wa ulinzi wa taifa hilo Lloyd Austin kuiruhusu Ukraine kushambulia eneo la Urusi kwa silaha za Marekani. Barua iliyochapishwa hiyo Jumanne ilifuatia mkutano kati ya wabunge wa Marekani na kundi la wabunge wa Ukraine waliotembelea Washington wiki iliyopita. Ombi kuu la waandishi wa barua hiyo lilitaka Austin kuidhinisha matumizi ya silaha zinazotolewa na Marekani kulenga maeneo ya kimkakati ndani ya eneo la Urusi chini ya hali fulani. Wiki iliyopita, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Sabrina Singh alisisitiza msimamo wa Pentagon kwamba silaha za Marekani zinatakiwa tu kurudisha eneo la Ukraine na sio kuilenga Urusi. Wabunge hao akiwemo mwenyekiti wa kamati teule ya kudumu ya bunge ya ujasusi Mike Turner, mjumbe mkuu wa kamati hiyo Jim Himes na rais wa zamani wa bunge la NATO Gregory Conall walisema kwamba wa Ukraine wameshindwa kujitetea kutokana na sera sasa ya utawala wa Rais Biden. Ni muhimu kwa makamanda wa Ukraine kupewa uwezo wa kuendesha vita kamili dhidi ya shughuli za kichokozi za Moscow, barua hiyo ilisema. Katika barua hiyo, wabunge wa Ukraine walisisitiza pia kuwa Kiev inahitaji hadi betri 7 za ziada za Patriotic zinazotengenezwa na Marekani ili kunasa makombora na droni za Urusi. Kulingana na wabunge hao, Marekani lazima itoe mafunzo kwa marubani zaidi wa Ukraine kurusha ndege za kivita za F-16 zilizoundwa na Marekani ambazo ziliahidiwa kwa Ukraine na wafadhili wake wa magharibi mwaka jana, lakini mpaka sasa bado hazijatolewa. Mkuu wa Baraza la Usalama na Ulinzi wa Kitaifa la Ukraine Alex Litvinenko aliambia gazeti la Financial Times hiyo Jumanne kwamba utawala wa Rais Biden unapaswa kuondoa kile alichokiita marufuku isiyo ya haki kabisa dhidi ya mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi kwa silaha zinazotolewa na Marekani. Ukraine inaweza kudhoofisha maeneo ya Moscow kwenye mstari wa mbele ikiwa inaweza kushambulia maghala ya silaha, vituo vya usafirishaji na vinu vya kusafisha mafuta ndani ya Urusi kwa makombora masafa marefu ya Amerika na silaha nyingine, Litvinenko alisema. Hiyo Jumanne, Urusi ilifanya mazoezi ya kimkakati ya nyuklia ambayo yalihusisha utoaji wa silaha za nyuklia kwa askari kutoka maeneo ya kuhifadhia, uwekaji wa makombora na maandalizi ya kurusha silaha hizo. Kulingana na Moscow, mazoezi hayo yalihitajika ili kuonyesha uwezo wa Urusi katika kujibu vitisho vyovyote kutoka nje. Tangazo la kuagiza kufanyika kwa mazoezi hayo ya nyuklia lilitolewa mapema mwezi Mei likifuatia uwasilishaji wa makombora masafa marefu ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani na washirika wake kwa Ukraine. Usisahau kusubscribe na kucomment pamoja na kulike, lakini pia kutangaza biashara yako na sisi. Wasiliana nasi kupitia 06 86 24 05 12.